Mimi niwapongeze sana, naamini walimu kwa jinsi ambavyo naamini wana mchango mkubwa kwenye jamii na ambao ndio wamenifikisha mimi hata kuwepo hapa. Naamini hichi mlichowapa kinatakiwa kiende kwa wale wanafunzi. Nina imani kubwa kwamba kitakwenda, na kwa sababu sasa wengi tunafahamu halmashauri yetu iliyokuwa manispaa ya Ilala imepanda na kuwa jiji. Mimi naamini baadhi ya vitu lazima vimebadilika, na sasa katika vile viwango vya kuvisimamia na kuvitekeleza ni lazima navyo vibadilike. Tuko kwenye kiwango cha jiji, jiji ambalo mahusiano mengi yanakuwa yanawezesha hata kuvuka mipaka. Kwa hiyo kiwango cha uendeshaji wa shughuli zetu za hiyo skauti lazima sasa kiwe kimebadilika, sio kile cha halmashauri na halmashauri. Ina maana lazima tuwe kwenye hicho kiwango cha jiji, kuna zile standards za jiji, kwa maana kwamba sasa natamani kuona vile viwango ambavyo ni tofauti na kipindi kile tulichokuwa tunaitwa manispaa. Ofisi ya mkurugenzi napongeza sana na idara ya elimu sekondari, hongereni sana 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 kwa hili mlilolifanya. Sidhani kama nitakuwa na mengi tena zaidi ya kusema kwamba sasa si alikuwa anaitwa mafunzo. Mafunzo haya yamefungwa rasmi. Nafikiri tuna mambo tumekubaliana ya kwenda kuyafanyia kazi. Niwatakie utekelezaji mwema. Asante.
Naitwa Amina Maulidi, ni kamishna wa skauti mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunatoa mafunzo kwa maafisa elimu wa sekondari, wakuu wa shule na walimu wanaosimamia uskauti mashuleni. Lengo hasa la mafunzo haya ilikuwa ni kutimiza agizo lililotolewa na Waziri Mkuu mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 12 huko Dodoma kwa ajili ya kutekeleza uskauti uimarishwe shule zote. Na katika hayo sisi kwenye mkoa wa Dar es Salaam tuliona kwamba tuanze kutoa mafunzo kuanzia ngazi za juu, ikiwezekana kuanzia ngazi za wakurugenzi na wakuu wa idara mbalimbali zilizoko kwenye halmashauri zetu, ili wao kwanza waweze kutambua na kuweza kutoa maelekezo kwa ngazi za chini, ikiwemo maafisa elimu, walimu wakuu, wakuu wa shule na walimu wanaosimamia uskauti. Lakini kwa nini sisi tumeona tuimarishe uskauti kwenye mkoa wetu? Tumeona ni vyema tukaimarisha kwa sababu tayari tumeshaona kuna madhara makubwa sana vijana wanayoyapata huko mitaani kutokana na uvunjifu wa tabia mbalimbali. Sasa hivi tabia za vijana zimekuwa sio nzuri kwa sababu ya mitandao, lakini pia kwa sababu wazazi wengi wamekuwa na muda mwingi wa kutafuta pesa na kipato kwa ajili ya familia ili waweze kujikimu katika familia zao. Kwa hiyo tumeona kwamba watoto hao walio wengi wamesahaulika, lakini pia maadili yamepungua sana kwenye shule zetu. Sasa nini tunaweza kuwasaidia hawa wazazi na walimu wetu? Kwa sababu lengo la uskauti ni kuifanya elimu yao wanaoisoma, ni kusaidia huu mfumo rasmi uweze kuwa rahisi. Maana yake kuwatengeneza watoto kimaadili, kuwaweka katika tabia zinazokubalika na waweze kusoma kwa urahisi. Lakini pia tunataka tupate viongozi bora. Kwa sasa hivi watoto wengi walikuwa wamepotea kimaadili, lakini lengo letu pia ni kuwarudisha na kuwasaidia wazazi waweze kuwaona wale watoto ni manufaa kwao na kwa jamii.
Kwa jina naitwa Fatuma Kalembo, ni kamishina wa skauti wa Ilala Jiji. Na kwa siku hii ya leo hapa tulikuwa na mafunzo ya viongozi, walimu wakuu wa sekondari na walimu wa skauti. Tulikuwa tunapitishana katika kuweza kupata uelewa kidogo wa nini maana ya skauti. Skauti inasaidia nini katika jamii? Nini majukumu ya skauti? Na vile vile kuwapitisha katika muundo wa skauti. Kwa hiyo mafunzo yetu leo hapa yalifanikiwa naweza kusema kwa 100% kwa sababu washiriki wengi waliweza kupatikana. Na niseme kwamba katika shule za sekondari za serikali walimu wote waliweza kufika, ikimaanisha kwamba mwalimu wa skauti na mwalimu mkuu mwenyewe, na mafunzo waliyapata na wameelewa. Na baada ya hapo tunategemea kama wilaya tuwe na phase 2, hii phase 1 tumemaliza, tuwe na awamu ya pili, ambayo awamu ya pili ile sasa tutawachukua walimu kuwapeleka katika mafunzo ya PTC. Yaani yule mwalimu akapate ABC zaidi za kuweza kumfundisha yule mtoto, kwa sababu lengo ni kumjenga yule mtoto kuanzia ngazi ya Sasa hivi sisi tunaanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari mpaka vyuo. Kwa hiyo kwa hapa ilipokuwa kwenye vyuo, yule mwalimu wa scout aweze kujua yule mtoto anamsaidiaje, anamwalisha vipi, amfundishe uzalendo.
Naitwa Dr. Wema Eli Chamshama, mimi ni afisa elimu taaluma Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Niko hapa na mimi kama mshiriki wa mafunzo ya Scout, na mimi kama msimamizi pia katika mashule yetu pamoja na walimu wetu waliohudhuria. Na mimi nimekuwa mwanafunzi leo kujifunza kuhusu Scout na umuhimu wa Scout na kanuni za Scout. Kwa hiyo mimi nilichojifunza zaidi ni kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwetu wote, walimu pamoja na wanafunzi ambao tunaenda kuwasimamia kuwapa haya mafunzo kule mashuleni. Scout ni muhimu kwa sababu itamfanya mtoto kuwa smart katika maeneo yote. Yaani atakuwa na umakini katika maeneo yanayomzunguka kielimu na pia katika maisha mengine. Unamjengea uwezo wa kujiamini popote anapokuwepo, uwezo wa kujilinda, uwezo wa kufanya maamuzi na kutoa maoni mbalimbali mahali popote anapokuwepo. Na vile vile inamjengea uaminifu mtoto hata kama ana tabia zile mbaya mbaya, akifundishwa scout akawa mwana scout, inamfanya anajitambua, anatambua tabia alizonazo na vile vile anafundishwa namna ya kuziepuka hizo tabia.
Jina naitwa Mwalimu William Michael Kabonda, ni mkuu wa shule ya sekondari Kerezange. Shule ya sekondari Kerezange ni shule ya serikali, shule ya kutwa mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Leo tulikuwa na mafunzo ya skauti. Tunashukuru tumepata mafunzo haya kwa usahihi mkubwa, yameendeshwa vizuri sana na viongozi wetu. Nadhani sasa shughuli za skauti zitakwenda vizuri kwa sababu zile doubts ambazo tulikuwa tunazipata leo zimewekwa vizuri. Miongozo, kanuni tumeelekezwa vizuri sana. Kama mimi mkuu wa shule sasa nimetambua kwamba ninapokuwa pale shuleni mimi ni mlezi na mimi ndiye msemaji wa mwisho katika sehemu ile ya shule. Mambo yote ya skauti ya shuleni kwangu mimi ndiye msemaji wa mwisho. Barua zinazoingia, barua zinazotoka, mimi ndiye mpitishaji. Kama kuna matatizo yoyote, kama kuna masuala yoyote ya kufuatilia, kushughulikia, ninapaswa kuyatoa, kuyapeleka katika mlezi wangu wa wilaya ambaye ndiye mkuu wa wilaya na mkoa, mkuu wa mkoa. Kwa hivyo nadhani sasa skauti zitaanza kufanya kazi.